Ngoja niseme kwa sababu mimi nimechaguliwa. Ngoja niseme kwa sababu nimechaguliwa. Habakuku alifika mahali sasa akasema lazima aseme kwa sababu amechaguliwa. Na mimi nataka kusema kwa sababu nimechaguliwa. Wacha kunipatia limit, wacha kuniwekea mipaka. Nimepewa nafasi ya kusema kwa sababu nimechaguliwa. Wakati ule Habakuku alikuwa pale, angenyamaza na aseme hatasema. Lakini verse 3, chapter 3 anasema ati kuna tumesikia kazi yako yenye ilikuwa inafanyika hapa duniani. Sasa tunataka tuifanye kupitia kwa hii miili yetu, tunataka tuifanye kupitia kwa hii midomo yetu, tunataka tuifanye kupitia kwa ulimi wetu, tunataka tuifanye kupitia kwa akili na mawazo na maono na all visions ambazo umetupatia. Ni kwa sababu wakati unasema, Habakuku anasema kazi ifufuliwe, anasema nipatie kazi Jehova, Jehova nipatie kazi. Wakati anasema tusimamishe rehema badala ya hukumu, kwa sababu anasema kuna kilio Yesu, lakini kuna rehema, kuna rehema pale, kuna rehema, kuna rehema. Sisi tumeambiwa tusiongee kuhusu laana, hakuna laana katika nyumba ya Israeli. Tumeambiwa tuongee kuhusu rehema, rehema, kuna rehema. Hata wakati kumekauka, wakati kumekosa namna, wakati mambo imekuwa imefungana,